Babu fi nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Huu ni mlango katika kukataza bid'a na mambo ya kuzushwa, Na sisi tulivyofundishwa hapa, Sheikh alitufasiria hivi: babu, huu ni mlango fi nahyi anil bid'i, katika kukataza shirki, wa muhdathatil umuri, na dini za kuzuka. Umeona eh? Tunakuwa uleti ugomvi. Bid'a ni mambo ya nini? Shirki. Bid'a haitiwi katika mambo ya sheria. Tumeelewana eh? Na muhdathatul umur ndo inaunganisha hapo hapo dini za kuzuka zuka. Umenielewa? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu halaku ametukuka, famadha ba'da alhaqi illa dhalal. Umeona eh? Utaelewa tafsiri. Famadha ba'da alhaqi illa, yani hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Nini hiyo? Si mambo ya shirki. Wa qul jaa alhaqu innal batila. Mtume alisema aya hiyo alisema wakati anafanya nini? Anavunja masanamu katika Al-Kaaba. Jaa alhaqu innal batila, haqu pale nani? Allah. Albatil nini? Yale masanamu. Ndio hiyo hapa. Ndio famadha ba'da alhaq illa dhalal, hakuna baada ya Mungu isipokuwa ushirikina tu. Mmepokea? Ukijisomesha mwenyewe kule katika AI utasema vitu vingine hapo, lakini ukipokea kama hivi, wa innaka latulaqal Qur'an min ladun, utapata tafsiri hiyo. Sawa sawa eh? Mtume alitumia aya hii wakati anateremsha masanamu katika Al-Kaaba siku ile, siku ya Fathu Maka. Aliporejea aliingia pale katika Al-Kaaba, vunja, kulikuwa na masanamu 360. Wakati anayavunja anayaburuza chini, anasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sawa, shirki. Kwa hiyo bid'a inaingia katika mambo ya nini? Bid'a haingii katika ikhtilafu ulama, katika mambo ya kisheria. Eti kunuti ikawa ni nini? Ni tofauti ya mtizamo baina ya shekhe na shekhe, pale bid'a haingii. Umeelewa vizuri eh? Ili iwe bid'a ni katika mambo ya mu'taqadati.
Albid'a, amefanya bid'a. Nini bid'a? Albid'a, ukisikia bid'a, makana min alibadati, ni yale ambayo yanapatikana katika masala ya ibada, au ile i'tiqadati, au yanapatikana katika masala ya itikadi, au ile aqwali, au yanapatikana katika masala ya kauli. Walaysa alayhi dalilu min alkitabi was sunna, kisha yakawa hayana dalili ndani ya kitabu na ndani ya mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Albid'a, ukisikia bid'a, ma kana min alibadat, ni yale ambayo yanapatikana katika ibada, au ile i'tiqadat, au yanapatikana katika masala ya kiitikadi, au ile aqwali, au yanapatikana katika kauli mbalimbali. Kisha walaisa alaihi dalilu min alkitabi was sunna, yakawa hayana dalili katika kitabu na katika sunna. Na ndio pale tunaposema siku zote Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratul Nisa'i katika aya ya 59 Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, endapo kama mtazozana katika jambo lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama kweli nyinyi mnamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsan ta'wila, kufanya hivyo ni khairi na taawili iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukisikia hawa wanasema hivi, wale wanasema vile, unarudi katika Qur'ani, jambo hili limezungumzwa vipi? Unalitafuta humu ndani. Ukilikosa humu ndani, unakuja katika mwenendo wa Mtume sallam katika maisha yake na maswahaba wake, jambo hili wakati wa Mtume lilifanywa vipi? Jawabu litapatikana hapo. Kauli yoyote, itikadi yoyote, ibada yoyote iliyokuwa haina dalili ndani ya Qur'ani wala wakati wa Mtume sallam na maswahaba wake haikupatikana ibada hiyo, hiyo ndio inaitwa bid'a.
Al-ibadat wal-i'tiqadat wal-aqwali. Sasa sitokezee mtu tena akaja akasema leo, kama ndio hivyo basi na kuendesha gari pia bid'a, maana wakati wa mtume haikuwepo. Mtume kuendesha gari, kuendesha baskeli Vespa bid'a, umeme bid'a, magorofa misikiti bid'a. Huyu hajui nini maana ya bid'a kabisa. Maitafikia kati hata mimi na wewe tutakuwa bid'a, maana wakati wa mtume ilikuwa hatupo eti. Kwa hiyo tumezaliwa leo tushakuwa bid'a sote si. Huyu hajui nini maana ya bid'a kisheria. Hii tafsiri ya bid'a, ma kana min al-ibadat, yale yanayopatikana katika ibada, au ile i'tiqadat, au katika masala ya itikadi, au ile aqwali, au masala ya kauli. Walaysa alayhi dalilun min alkitabi was sunna, kisha yakawa hayana dalili katika kitabu na sunna. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake anasema, man amila amalan, yoyote aliyetenda tendo lolote, laisa alayhi amruna, ikawa hakuna juu ya tendo hilo amri yetu, fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshwa nalo mwenyewe. Hadithi nambari 1718 hiyo ndani ya kitabu cha Imam Muslim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshwa nalo mwenyewe. Akaweka kinambari mbili chekundu hapo katika taaliki, akasema muttafaqun alayhi, hadithi hii man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, ni hadithi ambayo wamewafikiana maimamu wawili Bukhari na Muslim. Akasema akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi hii al-Imam al-Bukhari katika hadithi nambari 2550. Hakuna hadithi hii ambayo ameizungumza ndani ya nambari hiyo kwa mujibu wa chapa nyingi za leo za al-Imam al-Bukhari, bali man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu ni hadithi nambari 2697. Kwa hiyo piga mchoro kwa penseli hapo katika taaliki chini huko katika takhrij, baada ya 2550 huyo andika 2697, na moja kati ya mawili itakuwa yamefanyika hapa. Aidha kuna ile chapa ya mwanzo, aidha aliyoiandika mwenyewe Bukhari, au za mwanzoni mwanzoni huko nambari zake ndio hii 2550, labda tunadhania hivi, au pamekosewa katika utaratibu wa uandishi. Moja kati ya mawili. Tuna imani zaidi kwamba pengine ni chapa za mwanzo huko za zamani, nambari ilikuwa ni 2550, lakini ilifika wakati hizi namba za hadithi za kitabu cha Imam Bukhari zilikuja zikapangwa upya kwa mujibu wa milango, kwa mujibu wa vile zinavyofanana katika milango yake, zikachapishwa upya bila kubadilishwa kitu. Kwa hiyo katika utaratibu huo ndio chapa ambazo leo wengi tuko nazo. Ukienda dukani ukinunua Sahih Bukhari unapata chapa hiyo. Hiyo ni hadithi nambari 2697. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshwa nalo mwenyewe. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, man amila amalan, yoyote atakayetenda tendo lolote, laisa alaihi amruna, hakuna juu ya tendo hilo amri yetu, fahuwa raddun, tendo hilo atarejeshwa nalo mwenyewe. Wa fi riwaya, na katika riwaya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, basi atarejeshwa nalo mwenyewe. Falbid'atu, basi bid'a, ma uhditha fi dini, ni lile lililozushwa katika dini, wa huwa laisa minhu, nalo si katika dini. Hiyo ndio bid'a. Achana mambo ya kupandia baskeli, kupanda ndege, kupanda meli, achana mambo hayo. Bid'a, ukisikia bid'a, ma uhditha fi dini, lile lilozushwa katika dini, wa huwa laisa minhu, nalo si katika dini. Wa kaifa yu'rafu annahu laisa minhu, na vipi jambo litajulikana kwamba hili si katika dini, kwamba halimo? Idha lam yakun alayhi dalilun, itakapokuwa hakuna juu yake dalili, fahuwa laisa min ad-dini, hilo si katika dini. Lianna Allah jalla wa ala yaqul, kwa sababu Allah jalla wa ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu.
Waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia hii dini ambayo leo inakamilika ndiyo dini ya haki. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratul Maida aya nambari 3 ndani ya msahafu huu. Kwa maana dini ilikuja ikiwa ngeni, Jibril akatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo alimwambia vipi? Iqra, soma. Akawa anamsomesha dini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishasomeshwa na yeye anawaita maswahaba katika yale aliyopewa, anawapa maswahaba, Mola wetu anasema hivi, nimeteremshiwa aya hivi punde inasema hivi, Allah anasema hivi. Na kuna mambo ikawa yanapita kwa maswahaba, wanataka fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hayajui na hatoi fatwa yeye kama yeye mpaka apewe wahai kutoka kwa Mola wake. Si tulisoma katika meza hii kisa cha Bibi Khawla na mume wake Aus bin Samit. Tulisoma hapa Bibi Khawla baada ya kuambiwa na mumewe, taka haki yangu ya msingi, akamwambia ngoja ni swali swala ya faradhi. Akamwambia kama nitakwambia tena mimi ni uone mgongo wako kama mgongo wa mamangu mzazi, au maneno mfano wa hayo. Mama yule akaswali, alipomaliza tayari hasira zimekwisha, yule bwana anataka haki yake, anamwambia hapana, mpaka nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kauli ulionipa, ili naye anipe fatwa. Bibi Khawla mguu mosi mguu pili anaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akifika anampa hiyo kesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili lilikuwa ni geni kwake, kuhofia kuleta katika dini jambo ambalo hakuamrishwa. Akaona anyamaze kimya na aseme kama hajui na akiri kama lile jambo ni geni kwake. Yule mama akastaajabu kwamba wewe ndo mtume uliotuletea dini, umetumwa na Allah, na kwambia jambo langu imekuwa ni geni. Basi yupo yule ambaye anayejua mambo bila kuambiwa, nami namshtakia yeye Allah moja kwa moja kuhusiana na kesi yangu hii. Na Jibril hapo hapo kapiga mbawa zake kashuka na fatwa iliyoanza na maneno mazuri ya uhakika, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Kwa hakika amesikia Allah kauli ya yule ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na kesi za mume wake na akashtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia majadiliano yenu. Ikaja fatwa kuhusiana na jambo lile. Kwa nini mtume alinyamaza? Alikuwa hajui, hakuwa na uwezo wa kumjibu lolote. Kama leo baadhi ya mashehe katika meza zao misikitini wanaulizwa maswala wanajibu wanavyotaka wao, wala sivyo, wala dalili hawana, ili mradi tu anaogopa kuambiwa kijiswala hichi pia hukijui. Kwa akiulizwa swali anajibu tu vyovyote, na akipewa changamoto anachangamoka kweli. Ndio mtu anaulizwa, ustadhi, nina suala. Naam, kama mtu anadaiwa mahari na mke wake shilingi 50, hii shilingi 50, lakini alimuoa tangu mwaka 61 huko, hata mapinduzi ya Zanzibar bado anadaiwa mahari shilingi 50. Leo 2023 yule bibi anataka mahari yake, je, amlipe shilingi 50? Ehe, sina mahari yake au tena amlipe nini? Ah, ustazi, naona siku zimekuwa nyingi, shilingi 50 sasa hivi haina thamani. Sasa basi na muongeze. Sasa mlipe ile ile au muongezee? Jibu lipi hapa? Hiyo hiyo 50, si ndio anomdai? Ah, siku zimekuwa nyingi ustazi, shilingi 50 hivi haina thamani, basi na muongeze eti. Sasa muongeze, jawabu lipi? Shilingi 50 au muongeze? Wakati dini imeweka wazi masala kama haya, iangaliwe shilingi 50 ya mwaka 61 ilikuwa inanunua gramu ngapi za dhahabu? Ah, shilingi 50 ya mwaka ule unapata gramu 15 za dhahabu. Tukaulize sasa hivi gramu 15 za dhahabu shilingi ngapi? 500,000. Huyo alipe 500,000. Ndio dini ilivyokuja katika utaratibu wake. Sasa ukiulizwa suala hujui, sema sijui, nitakwenda kulifanyia kazi, kuwauliza walonizidi, kesho nitakuja na jawabu. Tatizo liko wapi? Mtu anavurumba tu, anavurunda tu, anavurunda tu. Leo ushazungumza katika meza, ushaongea pumba, ushazungumza swala katika namna ya kulijibu katika utaratibu uliokuwa si wake. Leo unapata mtu nje kule, kijana mdogo tu, ustadhi, mbona mimi nimesoma kitabu fulani kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapa vipi? Rudi siku ya pili waambie watu, jana nilijibu swala hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nilikosea. Tena Allah amjaze kheri kijana yule pale mdogo tu, kanipa nasaha, kanambia hivi na hivi na hivi. Kwa lile jibu nilolijibu jana si sahihi, kilichokuwa sahihi ni hichi ninachokwambieni leo. Ukawajibu watu katika utaratibu wa sawa pale, au ukawajibu watu katika taratibu uliyokuwa nayo. Kesho na kesho kutwa unakuja kupata jambo jingine.
Unarudi tena jamani, na yale ya jana pia sio yalokuwa ndio haya hapa. Nanyi mtasemaje sasa? Kwa wenye akili watasema mwalimu kafanya jambo la maana sana, kajinusuru na dhima. Kwa wenye akili lakini kajinusuru na dhima. Watu walikuwa hawajielewi wanaweza wakasema hana ualimu yule bwana we, juzi katwambia hivi, jana tuambia cha juzi sivyo, alafu leo tuambia cha jana pia sivyo. Yule vipi? Si akasome kwanza? Tuhangaisha tu bwana. Ijumaa iliyopita akatwambia hivi, Ijumaa hii kaja, Ijumaa iliyopita sivyo, sasa hivi ndivyo hivi. Na kukuweka watakuekitia, watakuigizia manake hata ulivyokuwa sivyo. Lakini wanachuoni wakubwa, Imam Maliki kalirejea swala sizidi mara 4, kalijibu. Kaja siku ya pili kasema vile vya jana sivyo, vilivyokuwa ndivyo hivi. Kaja siku nyingine, sisi wanadamu bwana tunapatia na tunakosea, vya juzi sivyo, vya jana sivyo, kilichokuwa ndicho hichi. Kakaa muda mrefu, jawabu nilolitoa siku zile sio sawa sawa, iliyokuwa sawa hichi. Huyo ni Imam Malik hivyo. Jikwambie na wewe bwana. Imam Shafi alitengeneza kitabu cha fatwa zake, kitabu kizima kikubwa. Alipotoka moja kati ya miji miwili, aidha kutoka Baghdadi kuhamia Iraki au kutoka Iraki kuhamia Baghdadi, hapa nimesahau kidogo, alifuta fatwa zake zote zilizopita, akasema zile zote nilikosea, naanza upya. Fatwa kitabu kizima anasema chote nimekosea, naanza upya. Huyo ni Muhammad bin Idris, Imam Shafi hivyo. Yuko mimi na wewe bwana, rudi kwa watu waambie swala hili sivyo nilivyolijibu, nimekosea. Utaratibu wa sawa uko hivi. Sasa unapopewa nasaha, ukapewa dalili, ukatakiwa urudi, ukaona haya, ukaona tabu, ukaendeleza na misimamo yako ya ovyo, sisi hapo ndo tuna haki ya kusimama mbele za watu tukakuweka sawa makosa yako. Hiyo ndio inaitwa raddi, kumrejesha mtu. Tushamwambia basi nenda kawaambia waumini kama ulivyosema sivyo, kakataa kwenda kuwaambia kwa kuona yeye ndio shekhe mkubwa, mtajisikiaje nende pale niseme vile nimekosea. Unaposhindwa kutekeleza agizo hilo, sisi tutasimama